Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujia usikiapo.
Majina yangu ni Pastor Gideon Ong'ombe, mzaliwa wa Vihiga County. Hapa nilipo ni Mariakani, makao makuu kwenye kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, mahali wokovu wangu ulipatikana kupitia wahubiri waliotumwa hapa na mtumishi wa Mungu mwenda zake, mjumbe wa Bwana. Walipotumwa kwetu, nikiwa ningali sijajua nitaishije, nitakaaje na magonjwa mbalimbali. Mafundisho walioleta kutoka hapa katika makao makuu yakanifikia kule kwetu. Nilikuwa na magonjwa ya kuvuja damu miaka 18. Mungu wa missionary na mwanzilishi, kwa kusikia maombi na kupokea mafundisho ya wahubiri, niliweza kuombewa na nikapata kupona, na nikachukua imani ya kufuata maongozi na mafundisho ya hapa. Niliona utukufu wa Mungu katika maisha yangu, nikashika imani hii kwa kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Nilipewa moyo wa kupenda wahubiri, kulea wahubiri, kutembea na wahubiri, kukaa na wahubiri. Basi ni furaha kubwa sana kwa sababu kwa maombi hayo ya watumishi wa Mungu, jumbe wa Bwana alipoondoka mchungaji Musa Idi, basi mtumishi wa Mungu Musa Idi alipoondoka duniani, akasimama mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Hivi nashuhudia baraka ambazo kwa maombi ya missionary, hata hivi nikiwa hapa niko na mwana wa missionary ambaye katika familia ya missionary ndiye mwana wa kiume ambaye Mungu wa baba wao ndiye amenifanya niko kama nilivyo saa hii. Yeye akiwa hapa ni shahidi tena mkubwa sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliona maisha yangu nikiwa kule bara. Nilikuwa mtu wa uduni sana. Maisha yangu yalikuwa maisha ya aibu. Sikuwa mtu ambaye naweza kubalika mahali popote. Nilikuwa nikitembea njiani, watu hawawezi kunisalimia. Hasa zaidi nilipopokea imani hii, nilifanyika adui wa watu. Wengi walisema nimeshikana watu wa mashetani, na kumbe alikuwa ni Mungu. Na nimeona baraka nyingi zikinifuata kwa kutumikia Mungu. Nilifundishwa kutolea Mungu, nilifundishwa kupenda watu, na nimeona hatua hii ikinifanya kuwa mtu hata leo. Hili ni gari ambalo nimepokea, ni mojawapo ya baraka ambazo nimeziona katika imani hii. Nimeona nikibarikiwa maisha mazuri. Nilikuwa sina mavazi, nimepewa mavazi. Nilikuwa sina nyumba, nimepewa nyumba. Huyu mwana wa missionary ambaye ni Abel Shikote, yeye alipokuwa katika kampuni ya Blue Triangle akiwa ni manager wa kampuni hiyo, yeye ndiye alikuwa mdhamini mkuu sana kwa kujenga nyumba yangu. Maana nilipokuwa najenga nyumba nilikuwa naenda kwake. Si kwamba pengine alikuwa analeta huo msaada kwa sababu ananijengea, la sivyo. Nilikuwa nikienda kwake ananipa simiti kwa deni, na yeye anasimamia mpaka nilipe deni. Nikajenga nyumba, nyumba ambayo ni nyumba leo ni ya heshima, ambapo sikuona katika familia yetu nyumba kama hiyo. Kwa kusimamia kwake Mungu akamsaidia akiwa Kakamega, nikajenga nyumba ikakamilika. Leo hii ninashuhudia mambo ya magari, ambapo ilikuwa sina gari, nilikuwa sina shamba, nimepata shamba. Gari leo hili, na hili si gari la kwanza. Nilipata gari la kwanza ambalo nilishuhudia mwaka uliopita, gari kubwa sana, hata sasa hivi liko pale, nimesimama pale. Ni gari aina ya Prado niliyobarikiwa nikiwa katika kanisa la Kampala, Uganda. Na nilipobarikiwa hiyo gari, Mungu alinisaidia nikakaa na hilo gari kwa miezi 6, na hilo gari ni gari la kifahari katika macho ya wanadamu, Kwa kweli si gari mtu unaweza kusema unaweza kununua katika ulimwengu huu, magari yanayotembelewa na watu wa heshima katika dunia. Na nilipokaa na hilo gari, ilifika mahali kwa sababu lina number plate ya Uganda. Ikawa kwa sababu sheria yetu Kenya inabidi ukiwa na gari kama hiyo ya number plate ya Uganda iwe una vibali vya kufanya kazi kule Uganda, la sivyo hiyo gari ikipatikana katika nchi hii ina sheria zake. Ndio nikaamua kwa moyo wangu, kwa sababu ninapenda Injili, furaha yangu ni Injili, furaha yangu ni kuona neno la Mungu linaenda mbele. Na katika kuokoka kwangu na kutumikia Mungu huyu wa missionary, situmikii Mungu wa missionary huyu kwa kutafuta faida zangu au tajiri, la sivyo namtumikia huyu Mungu wa missionary. Lengo ni kwamba wale walio na matatizo kama iliyokuwa nayo, nao wamuone Mungu ambao mimi nami namuona. Ndio nikapata uhuru wangu mimi kuchukua lile gari, nikaona si vyema niliuze lile gari, ni vizuri nimpe mhubiri kama mimi kule katika taifa la ile Uganda, na si mhubiri mwingine. Na huyo mhubiri niliyembariki hilo gari alikuwa na gari lingine, mimi nikawa sina gari, lakini nikasema ni vyema kwa sababu yule mhubiri ni mwepesi wa kuwa wahubiri wakiingia kule Uganda ni mwepesi wa kuwa anaweza kupeleka wahubiri hapa na pale. Nikaona ni vyema badala niuze lile gari ili nitumie zile pesa hapa Kenya vile ninavyotaka, ningeweza kuliuza nikanunua chochote ninachotaka nikafanyia vile ninavyopenda, lakini nikaona hakutakuwa na faida yoyote, na mimi ni mhubiri na Biblia sisi wenyewe tunafundisha watu ni heri kutoa kuliko kupokea. Nikaona vyema nipeane ile gari kwa mhubiri mwenzangu kule Uganda, na Mungu akinisaidia nitapata gari ambalo lina number plate ya Kenya. Nikiwa hapa nashuhudia ushuhuda wa pili, gari la pili ambalo nimefanya kununuliwa na ndugu tena, ambapo amesema amesikia anipe gari nisitembee kwa miguu tena. Hivi nashuhudia gari ambalo nimenunua tena kutoka Nairobi, gari lenye heshima Primo. Kwa hivyo Ong'ombe kama Ong'ombe, mimi mwenyewe nashangaa mtu iliyekuwa duni masikini, lakini kwa maombi ya hapa saa hii ninahesabika katika watu walio na magari. Gari la kwanza ni Prado, gari ya pili ni Primo, ambapo ni ushuhuda mkubwa kwa kweli kwa wale ambao wananijua. Huu ni ushuhuda wa kipekee na ni ushuhuda wa kutoa pepo. Mtu anapoamini kwamba hapa kuna Mungu, Mungu wa missionary ni Mungu, si Mungu wa kubahatisha. Anainua vitu vinyonge, vitu dhaifu, vitu visio na heshima, vitu ambavyo havina majina, avifanye kuwa vitu vya thamani. Leo hii nikipita mahali popote naona ni heshima kubwa. Kwa hivyo mimi binafsi natoa shukrani kubwa, na hasa nilipotoa lile gari kulikuwa na maswali mengi. Hata wengi waliuliza, je, mke wako ameruhusu hiyo gari iende? Lakini ukweli ni kwamba si wengi ambao wanaruhusu mambo kama yale. Na ninarejesha shukrani kubwa sana hasa kwa mke wangu ambaye Mungu alinipa. Alikuwa mtu wa kwanza sana kusema, "Pastor, umewaza kitu cha maana. Kama ungesema unauza hilo gari, mimi singekukubalia. Lakini kwa kuwa umewaza mambo ya Injili, hilo gari lipeanwe mikononi mwa mhubiri, umefanya neno la maana." Hatujawahi kukuwa na kikao katika nyumba yangu kuteta kwa sababu gari lilienda wapi, kwa nini ukatoa gari. Mke wangu ana amani, watoto wangu wana amani, kwa sababu nimetumikia Mungu. Mungu ambaye tulifundishwa ukitoa utapokea, ukitoa chema wewe nao utapata chema. Hivi gari inayoshuhudia hii ndani yake sasa hivi ni Primo, ni gari ambayo inaheshimika katika ulimwengu huu tulio nao. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependa hata wahubiri wote ambao wanaweza kushikia ushuhuda huu unaoshuhudia, wahubiri wenzangu, tuwe watulivu. Na ninasimama pale pale lile neno mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea aliyoshuhudia, akasema ya kwamba Mungu atafunua hazina zilizofichika na tutaona mambo makubwa, na akanitaja mimi kama Ong'ombe katika mkutano wa Kitale na kwa semina, akisema, "Ong'ombe, je, ni wapi pameandikwa kwamba wewe hutapata gari?" Sasa mimi leo si wa gari moja, ni mtu wa magari sasa hivi, kwa sababu ya maneno yatokayo kinywani cha nabii yamezaa matunda. Wahubiri wenzangu, tutulie. Wahubiri wenzangu, tuwe na amani. Wahubiri wenzangu, tushikamane, Tumuinue kiongozi, tutambue mtumishi wa Mungu, tutambue familia ya mwanzilishi. Hapa hapa kuna hazina nyingi zimefichwa. Tukihubiri Injili kwa umoja, tukihubiri Injili kwa upendo, tukihubiri Injili kwa kuinua yeye aliyesimamishwa, hapa tutakula mema. Kama Ong'ombe leo nimefikia mahali nimefika leo hii, ni nani katika wahubiri hawa ambaye hawezi kufikia matunda kama haya? Wako hapa wahubiri wenye taaluma mbalimbali, walio na elimu kubwa kubwa, walio na maisha ya ufahari. Leo hii nashuhudia, jana nimeshuka na ndege kutoka taifa la Burundi, kutoka taifa la Burundi. Nimetembea kwa wiki moja, nimekuwa Burundi, nimekuwa Kongo, nimepanda gari ya kurudi Kenya kutoka Rwanda katika jiji la Kigali. Nimeshuka na Kenya Airways pale Mombasa tukiwa na pastor wa kutoka Tanzania, Pastor Luka Mariki, mzee wetu wa kanisa. Ndugu zangu, ni nani angenipeleka mataifa kama yale kama si maongozi ya hapa, si mafundisho ya mama mwanzilishi, si maonyo ya mama mwanzilishi na mchungaji Musa Idi, mjumbe wa Bwana, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Leo hii naona mambo makubwa. Mama yetu Sidi ambaye sasa hivi tumebaki na yeye, juzi akanizungumzia akasema, Ong'ombe, pepo ameona mema huko mbele, mbele. Ndio maana anainua maneno hapa na pale. Tulia Ong'ombe, tulia, uhubiri Injili, kuna matunda makubwa yako. Na hata hatujachukua muda, kwa siku chache tu hivi leo nashuhudia gari la Primo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kwangu natoa shukurani tena sana sana. Shukurani iendee familia ya mama mwanzilishi na roho ya missionary mahali iliyolala, roho ya mama yetu mwanzilishi ilipolala, roho ya mjumbe ilipolala, roho ya mchungaji Musa Idi ilipolala, hizo roho zilale kwa amani. Tumuone Mungu kule walikotutangulia, tuone utukufu wa Mungu wao kwa kadri tunavyoendelea kusukuma gurudumu ila kuhubiri Injili waliotuachia hapa duniani. Naamini ya kwamba kule waliko wakiona ya kwamba tumesimama imara na tunatunza maongozi waliotuachia, roho zao zinafurahi huko mbinguni, na wanapofurahi nasi tutafurahi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, wahubiri, washirika wote dunia mzima, Kenya, Uganda, Tanzania, ambao tayari wanajua makao makuu ya Miracle Revival, tutulieni, tutulieni. Aaminie hatafanya haraka. Na hilo ndio neno mtumishi wa Mungu alinipa kwa gari lile la kwanza, na naona hiyo ndio lebo yangu inaita dumu hiyo hiyo. Yeye aaminie hatafanya haraka, atatulia pale pale akimngoja Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo tutulie ndugu zangu, wandugu tutulie, wadada tutulie, na nina hakika kwamba Mungu wa mwanzilishi atatenda makuu. Labda mwana wa missionary labda ana neno la kutamka, hata kama ni moja atamke kidogo tuweze kumsikia.
Amina, nashukuru sana. Hata mimi nimejumuika na Pastor Gideon Ong'ombe katika baraka hizi ambazo Mungu amemwajalia. Na siri kubwa sana vile amesema kumalizia ni kwamba aaminie hatafanya haraka. Tukitulia, hakika Mungu mipango yake kwetu sisi ni mikubwa sana. Maana anasema mahali pengine ya kwamba yale ambayo jicho halijaona, sikio halijawahi kusikia, ndiyo mambo yeye hufanya. Yeye atafanya mambo ambayo hata hakuna siku moja umekaa ukawaza kwamba jambo fulani litafanyika, basi hayo ndio Mungu huwa anafanya. Na yeye hufanya sana zaidi sana kwa wale ambao wametulia na hawana haraka. Haraka ya maisha ndio inafanya watu kuingia katika njia zisizofaa, njia ambazo zinawaletea madhara kwa ajili ya kuwa na haraka. Lakini tunapotulia, hakika Mungu hujidhihirisha. Kwa hivyo nashukuru sana Pastor Gideon Ong'ombe kwa Mungu kukubariki gari hili. Mimi mwenyewe nimeliendesha, naona ni gari la nguvu sana. Kwa hivyo nashukuru sana. Mungu wa mwanzilishi akubariki zaidi na zaidi na zaidi.
Amen, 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 amen.
Hili ni gari la kwanza tu, kuna mengine bado yanakuja.
Amen, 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 amen.
Asante sana. Amen.
Na baraka hizi zote zitakujia usikiapo.